Asante sana, asante sana watazamaji wote wa Baraka1 TV kokote ambako mnakuwa mko mnatutizama. Najua kwamba tunaendelea vizuri na pia wote mnaendelea vizuri pia. Big up kwa wote ambao mko Canada, ambao mko Australia, ambao mko US, ambao mko Europe, South Africa na East Africa nzima, Tanzania, Uganda, Kenya, Rwanda, Burundi, Sudan pamoja na nchi zingine. Nataka tu niweze kusisitiza kuhusiana na mgogoro wa kidiplomasia kati ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Tanzania baada ya mechi iliyofanyika jijini Kinshasa na pia iliyokuja kufanyika marudio yake ndani ya jiji la Dar es Salaam nchini Tanzania. Tuliweza kuzungumzia hivyo kipindi ambacho kimepita kama siku mbili hivi juzi, na liliweza kuleta hisia tofauti sana kwa baadhi ya Watanzania na hivyo kuweza kupata comment nyingi za watu ambao kuna wamoja ambao waliweza kutukana sana na wengine pia wakajaribu kuongea kwa busara, na kuna ndugu zetu wengine wa Tanzania pia walichukizwa na kile ambacho nilikizungumza na kuanza kuniweka katika mipango ya kusema kwamba uandishi gani huu ambao unaegemea upande mmoja, unaona. So hili swala nilitaka pia nije niweze kuliweka wazi na kauli ya baadhi ya watu ambao utakwenda kuisikiliza na itakupatia picha nzuri ya kusema kwamba kweli ninachokizungumza, je, niko sahihi ama nakosea. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu, make sure kwamba una like na kusubscribe Baraka1 TV. Sisi tunawapenda wote, Wakongomani wanaopenda Watanzania, Wakongomani ni ndugu na Watanzania, Wakongomani wanashirikiana mkubwa sana na Watanzania. So hatuwezi kutengana kisa kabumbu, lakini kuna vitu pia ambavyo tunatakiwa tuwe tunaviweka wazi, tuviweke bayana ili tuweze kujua tunaanzia wapi na tunakwenda wapi. Maana wanasemaga hivi Wafaransa kwamba les mains sales se lavent en famille, kwamba mikono iliyochafuka au mikono michafu inaoshwa ndani ya familia. Kwa mantiki hiyo, watu wanapokuwa wamekosana, wamevurugana na ni wana wa familia moja, wanakaa chini, wanazungumza na wanayamaliza. Haina haja ya kutoa vitu nje ili watu wengine waweze kufaidika, maana vitakuwa havina manufaa kwa nyinyi wote ambao mko mnazozana. So Watanzania wameweza kuchukizwa, baadhi ya Watanzania, na kauli ambazo zimetoka, lakini pia Wakongomani wamechukizwa zaidi na baadhi ya kauli ambazo zimetoka kwa Watanzania. Kuna clip ambazo ziko zinatembea sasa hivi, na hizi clip ni za Watanzania kabisa, wanazungumza kuhusiana na Wakongo wanaoishi Tanzania na wanaitaka serikali ya Tanzania iweze kuwafuatilia Wakongo ambao wako Tanzania kwa kusema kwamba je, visa zao ziko? Je, wana pasipoti? Je, wapo kihalali? Wana pepa za kutosha? Ushaelewa? Hizo clip zipo. Sawa, zipo, lakini kwa heshima na taadhima nataka nirudie tena nizungumze hili swala kwa mara nyingine tena. Linapokuja swala la uzalendo, Swala la uzalendo, mimi ni mwandishi wa habari Mkongomani, lakini kabla ya kuwa kwanza mwandishi wa habari, mimi ni Mkongomani. Baba yangu, mama yangu ni Wakongomani, babu yangu, mzaa baba, mzaa mama, wote babu zangu wote ni Wakongomani. Kwa hiyo mimi kwanza kabla kuwa mwandishi ni Mkongomani, na nina chembe chembe na nina damu, nina kila kitu cha Kikongomani. Kwa hiyo lazima kwanza niipende nchi yangu, lazima kwanza nitetee nchi yangu. Hata likija swala pia la uzalendo kwa upande wa Tanzania, na wao ni hivyo hivyo. Mtanzania huwezi kujifanya kwamba utaipenda Kongo kuliko Tanzania, haiwezekani. Na ndio maana ukiwasikiza Watanzania katika ile mechi ya Kongo na Tanzania walikuwa wanazungumza kwa hasira kabisa, kwa uchungu, mpaka wengine wanaanza kujaribu kutaka kuwavamia Wakongomani ndani ya uwanja wakati wako wanashangilia. Ushaelewa? Nitawekeni clip, hebu tazama clip kama hii. Tazama hii kwa makini. Unaona jinsi hawa vijana wanavyokuja kuwasumbua hawa kina dada wakati wako wanashangilia. Ushaelewa? Unaona hivi? Sasa utaniambia hapa kuna ushirikiano mzuri?
Hakuna ushirikiano mzuri. Ina maana Watanzania walichukizwa, kwa nini tumewafunga kwetu na kwao. Kisha wao wanadai kwamba sisi ni watu wabaya, Wakongo ni watu wabaya, Wakongo wangetakiwa watuachie, tutawachia. Tulizungumza, mlikuja tukazungumza. Wakati mechi inachezeka Kinshasa, nyinyi huko kwenu mkajipa moyo na mkasema wametushenyeta kwao kabao kamoja, sio mbaya. Wakija kwetu na sisi tunajipanga tuwashenyete zaidi ya moja. Ni jinsi mlikuwa mnajipanga kwenu mpaka mkakusanya wahamasishaji wakina Ally Kamwe, wakina Ahmed Ally na wengine. Ushaelewa, si kama Mwijaku alikuwepo, Baba Levo yuko zake Marekani, wakina Doto Magari na wengine wengi wengi tu ma comedian wenu kule, mkawahamasisha na mkaweka kauli mbiu yenu kwamba Kongo ikija huko lazima ilale. Mkasahau kwamba mko mnacheza na timu gani? Timu ambayo ina historia na AFCON, mabingwa wa AFCON mara mbili. Ushaelewa? Ya sisi tuna vikombe vya AFCON. Tunavyo viwili tena. Kama mlikuwa hamna habari. Ushaelewa? Kongo ina vikombe vya AFCON viwili. Je, mna hiyo taarifa? Kwa hiyo inatakiwa mjue kwamba mko mnacheza, mko na fair na nani na timu gani. Lakini hilo lote hamkuliwaza. Mkajipanga panga huko, mkajipa moyo, akija tunawapiga, tunawashenyeta, tutawashenyeta tatu, sijui nne ngapi. Mkahamasishana pale, serikali ikatoa pesa zake kama laki ngapi ngapi hivi, mkakula pesa ya serikali yenu huko, mkategemea kwamba mtakuja mtatufunga. Mkasahau mnacheza na timu gani. Kitu ambacho mngefanya ni viongozi wenu wa TFF na wizara yenu ya michezo, sanaa, michezo na utamaduni, sio kama zipo kwenye wizara moja hivi, kama ni wizara moja haya. Wangekuja waonane na wizara yetu ya michezo, afu waje waonane na FECOFA, shirika la mpira nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wazungumze kama ndugu. Bwana, tizama, sisi tuko majirani, tunashirikiana hivi na hivi, unaona tunaweza tukafanya hivi ili tupo nafasi mbaya, tunahitaji ushirikiano wenu, tuna jinsi ya kufanya. Tunaongea lugha moja. Kongo tuna lugha nne za taifa, Kiswahili kimo. Sawa? Lazima tungelewana tu. Tungelewana na labda Kongo ingetoa masharti yake, sema okay sawa, kwa sababu nyinyi mnataka tusiwashenyete, hiyo fanyeni hivi. Labda kwa mfano mtatulipia ndege ya kuja na kurudi, hoteli malazi ya hoteli ndio, pamoja na chakula na mambo yote ambayo tutafanya kule Tanzania na hadi jinsi tutarudi tutakuwa tuko chini ya mgongo wenu, na hata watu wetu wote ambao wataingia kuja kuangalia mechi wasilipie visa. Ushaelewa? Hii labda wangetoa masharti hayo, kisha mnaangalia kama je mtaweza. Mkikubaliana na hivyo, watu wangekuja na wangecheza mpira mzuri tu, na labda mngeambulia sare. Ushaelewa? Hiyo ingekuwa hivyo. Sasa nataka kwanza, kabla ya kwenda mbali, maana nina vingi ambavyo nitawaambia. Kabla ya kwenda mbali, hebu sikiliza kwanza hii audio, maana hii ni video. Hii clip ni clip ambayo inasambaa sana kweli kweli. Huyu jamaa anavyozungumzia kuhusiana na je, wa Kongo anatusumbua leo, atatusumbua kesho, sio naomba serikali iweze kuwafuatilia, iangalie kama wana vitambulisho nini na nini. Mambo kibao, mpaka wengine pia wakatishia maisha ya Wakongo wanaishi Tanzania. Kisha mnaambia kama mimi naongea mambo ambayo ni ya uchochezi. Hamna uchochezi, naongea ukweli. Ingieni kwenye mitandao mtasikia Watanzania. Nasema baadhi ya Watanzania. Hii sio kauli ya serikali, ni kauli ya baadhi ya Watanzania, mashabiki wa Tanzania. Unajua bado wana ile hali ya usimba na uyanga hivi. Wanasahau kwamba huku ni timu ya taifa. Timu ya taifa sio usimba na uyanga. Haya ni mambo yako international. Lazima kuwe kuna muwe mnatofautisha mambo. Mpaka kuna wengine ndugu zetu wengine wa Tanzania wanasema kwamba sisi wa Kongo sijui hatuna akili, sijui tunajivuna sana. Nyinyi mnasahau kule kuna watu wanaitwa Wahaya. Wahaya watu wa mkoa wa nani kule wapi? Nitakumbuka nitawaambia kama unaenda Biharamulo hivi unapanda. Yaani tu ni maeneo yote ya Kagera. Wapi.
Ni watu wenye sifa nyingi sana, na wale wana kale kachembechembe ka Kikongo. Ushaelewa? Kwa hiyo tumsikie kwanza huyu jamaa, kisha tukimsikiliza ndo nitakuja sasa niwaambie kama ndo msikie nilichokuwa nazungumza mimi, kama nilikuwa nakosea ama nilikuwa niko sahihi. Tumsikilize.
Wanaishi nao kwa wema, ndio maana nikakwambiaje, sisi tunakaa nao mitaani kwetu, sisi tunakaa nao hapo Kinondoni, wanasukasuka watu wako sehemu huko wanakata viuno kwenye mabendi. Hawa wanavyoishi, sisi tunaishi nao kwa amani. Je, pasipoti walizonazo, visa zinawaruhusu kukaa nchini mpaka wakati huu? Sasa watatusumbua leo, watatusumbua kesho, watatamba. Alafu AFCON wanaenda na Guinea badala ya kwenda na sisi, na nafasi ya kwenda na sisi walikuwa nayo. Yaani wao leo wangecheza kawaida. Mimi nishashuhudia mechi kama Kameruni na Kongo. Kongo anaachiwa na Kameruni hivi kabisa pale nani Kinshasa. Kongo anaenda AFCON. Kameruni kafanya hisani na Kameruni kwa sababu ya lugha tu ya Kifaransa. Sio kwamba majirani hawana udugu, lakini Kameruni walifanya hisani. Kwani Uganda sisi tulitonga nao hapa? Lakini sisi tulienda na Uganda. Tulijisikiaje Uganda alipoenda na sisi? Familia. Ndio maana wakati mwingine Bibi Aucho naona bora hata apewe hata mke hapa fresh tu kilo safi aishi. Lakini hawa wanapewa wake, wanakaa na dada zetu. Tena humo Kinondoni sio hapo kienda Wakongomani hao wanaenda kwa dada zetu wanakutamba na wanao. Tena wanaishi hapa wanapanga gesti. Kio safi tu. Alafu wapo wanatufunga, hapo wanashangilia. Wamekuja kibao hapa. Alafu wamekuja wamekaa VPB, unakaa Mkongo anakaaje VPB wakati Orange ipo VPC? Hili nalo nitaenda kuzungumza hili tena kulizungumza pale ndani na kina Ndimbo. Mgeni hawezi kukaa VPB, mgeni hata siku moja ni kosa.
Naam, nafikiri tumesikia. Tumemsikiza huyu. Huyu ni shabiki, na huyu shabiki amezungumza kupitia media moja ya Tanzania. Kabisa kabisa. Mpaka watu mnafikia hii hatua. Je, hapa kuna undugu? Kuna urafiki? Kuna usalama kweli? Lazima tuambiane. Na ni kwa sababu serikali yetu na viongozi wetu mambo mengine wanapuuziaga mambo mengi sana. Ingelikuwa ni Watanzania ndio wamefanyiwa hivi, ndio watu wamewaongelea hivi, ungesikia wachaanza kupiga kelele kwamba serikali, serikali, serikali inabidi imwite wa balozi wa nchi hiyo aweze kujitetea kwa nini wanatutukana, wanatuita hivi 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 hivi. Ingekuwa ni habari ndefu sana, lakini sisi tuna mambo mengi ambayo yanatusumbua. Kwa hiyo tunataka kwanza kusolve mambo yetu na sio kuwa na gusagusa mambo mengine ya ajabu ajabu. Hayo tunayaacha, na ndio maana serikali yetu imekaa kimya kuweza kufuatilia hili, ila sisi ambao ni wadadisi na waandishi ambao tunafuatilia mambo nyeti, lazima tuambie watu kwamba kuna wakati fulani na wakati fulani vile vile. Wakati wa soka ni wakati wa burudani, na soka inakuanga na matokeo matatu tu, ni kufungwa, kufunga ama kusuluhu. Basi na yeye jinsi hamkutaka kuongea mkajifanya mna uwezo, basi tukawacha. Sasa sisi kosa yetu iko wapi? Lakini nilipenda pia kauli ya naibu waziri Bwana Mwana FA Mwijumaa, anaitwa nani Mwijumaa sijui. Unaona? Kauli ya naibu waziri ilikuwa ni nzuri sana na inaridhisha. Inaridhisha. Hebu tumsikilize naibu waziri.
Kwamba ukitaka kujua ubora wa Kongo, angalia kwamba Fiston Mayele hana namba ya kwanza. Kina Max Nzengeli ndo hawaitwi kabisa. Kwa hiyo unaweza kupata picha tulikuwa tunacheza na timu ya namna gani. Lakini hata sisi kiwango chetu sio kibovu, tumecheza vizuri mwanzoni. Ni ile tu kwamba kuna kuwa na siku mbaya ofisini, tumeshindwa kupata matokeo.
Hawa sasa ndio, hii sasa ndio serikali. Ushaelewa? Hii ndio kauli ya serikali kuhusiana na mechi ambayo imefanyika. Ipo clear kabisa. Unaona, yupo clear. Wewe Mayele mwenyewe ambaye nyinyi mnamsifia Mayele, mnamuona Mayele ni wa ajabu sana. Yupo kwenye plan B. Yupo kwenye second list. Sio first list. Sawa? Kisha mnataka mwashenyete Leopard wa Kongomani. Hamwezi. Habari zingine zote za ukubwa nini, sisi tunajiweza, sisi tuna hiki. Ndio, lazima tuambiane ukweli, tuambiane ukweli kwa sababu kuna wakati watu waga wanajitoa fahamu. Ushaelewa? Kuna Watanzania wanaishi Kongo, nimelizungumza hili, na pia kuna Wakongo wanaishi Tanzania.
Na Wakongo ni watu wenye kujipenda sana, hawezi kuishi Tanzania bila kuwa na karatasi. Alafu nyinyi mnasema kwamba kuna Watanzania wako South Africa wanafukuzwa kila siku. Wako paperless. They have no papers. Kila siku wanafurumushwa Tanzania, nani South Africa na sehemu zingine. Mnasahau hivyo. Sasa sisi ndo mnatuona kwamba tuko nini kwenu sijui. Achane na hilo. Achaneni na huo mpango. Sisi wote ni watu wamoja wa Afrika na tunatakiwa wote tushirikiane. Na likija swala la mpira, alafu swala la mpira lina utofauti sana. Mpira ni palmares, ni takwimu na viwango. Wakati nchi inapigwa na nchi nyingine katika utaratibu viwango vya FIFA, ile nchi inashuka. Ushaelewa? Kwa hiyo hatuwezi tukawaruhusu nyinyi mtupige wakati kwamba kwa mfano tunawashinda na viwango 10. Mkitupiga havitakuwa 10 tena, vitakuwa 8. Lakini tukiwapiga vinaongezeka kutoka 10 hadi 12 ama 14. Kwa hiyo katika viwango vya FIFA pia wanaangalia nani amempiga mwenzie mara ngapi, wamesuluhu mara ngapi, wanaweka ranking zao na kuweka uwezo wa kila timu kwa level ya kimataifa. Kwa hiyo mpira, na jambo la pili pia mpira ni business. Sasa nyinyi mnatumia, mnafanya mpira bado mna akili zenu za zamani zamani, usimba na uyanga mwingi. Mnachukua hebu angalia kwanza, angalia tu hizi clip. Kisha angalia hamasa ya Watanzania, alafu angalia hamasa ya Wakongo. Utajua ni nani ambaye alikuwa yuko serious na kabumbu. Angalia tu hapo. Niambie nani yuko serious kati ya Mtanzania ama Mkongomani. Of course, choices iko clear kabisa. Unajua choice ambayo iko clear ni ipi? Nani yuko serious na kabumbu na nani ambaye yupo tu kwa ajili ya acha liende. Acha liende. Kwa hiyo diplomasia ingevurugika endapo serikali ya Kongo ingejiingiza humu ndani, lakini bahati nzuri Felix Tshisekedi Tshilombo pamoja na serikali yake wamepuuzia hili swala na kuona kwamba wanajua hao jamaa wanaongeaga sana, wana maneno mengi lakini yasiokuwa na maana. Ndio maana hawakuweza kufuatilia haya mambo na wakayachia hivyo hivyo. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, sisi Wakongomani na nyinyi tupo majirani, lakini kitu kingine kwamba in politics there is no nini wanasemanga permanent friend but permanent interest. Do you know what I'm talking about? Hakunaga urafiki wa kudumu ndani ya siasa, ndani ya siasa za nchi, ila kuna interest. Interest ya kudumu ndio inakuanga. Na Tanzania na Kongo hatuna urafiki, hatuna undugu kwamba sisi ni ndugu wa kudumu. Ila ni maslahi ya nchi kwa nchi. Kama Tanzania ipo karibu na Kongo ni kwa sababu inalinda maslahi yake kutoka Kongo, na Kongo pia inalinda maslahi yake kutoka Tanzania. Kwa hiyo tunabebana hivyo kimaslahi. Lakini likija swala la kujaribu kuminimize mmoja, kwamba Mtanzania anataka minimize Congolese ama Congolese anataka minimize Tanzanian, pale tayari kutakuwa kuna itilafu. Ndio hii ambayo mko mnaona kati ya Kongo na Rwanda. There is no permanent friendship, only interest. Unaona Rwanda inavyofanya? Wao wanalinda maslahi yao na sisi pia tunajitetea kwa kulinda maslahi yetu. Ndio maana unaona kuna vurugu hizi na hizi na hizi na hizi. Ndio jinsi nchi zinavyoendeshwa hivyo. Tusidanganyane kwamba sisi ni ndugu. Hamna udugu hapo. Sawa? Hamna undugu, ni maslahi tu. Kila nchi inalia maslahi yake. Najua ni nzito lakini ndio ukweli. Ukubali ukatae, sisi sio ndugu, ila ni maslahi tu. Kila serikali na kila nchi ina maslahi yake. Licha ya kwamba kuna Wakongomani, kuna makabila ambayo yapo Kongo na pia yako Tanzania, ndiyo, lakini wale sio Wakongomani, wale ni Watanzania. Ni kabila liko Tanzania lakini sio wa Kongo, ni Watanzania. Ushaelewa? Na pia ambao wako huku pia sio Watanzania, ni wa Kongo. Mbona kuna Wamasai wa Kenya na kuna Wamasai wa Tanzania, na wote ni Wamasai, lakini wanatofautiana.
Kwa hiyo nchi zinaendeshwa hivyo. Sasa nyinyi acheni kumixi soka na siasa. Sawa? Ya, masuala ya soka achaneni kwenye soka na siasa acha ziendelee. Masuala ya kuwachunguza watu haya ni masuala ya immigration. Sawa, sio masuala ya nyinyi mashabiki wa Simba na Yanga. Hizo achianeni, acheni watu wa serikali wafanye kazi yao. Unaona, mwisho wa siku mtakuja kuleta vurugu bure kati ya nchi na nchi kwa sababu tu ya upuuzi wenu ambao mko mnataka mnajaribu kuleta. Mimi siongei hayo yote kwa ubaya, lakini naongea ili kuweza kuwekana clear, tuwekane wazi. Sisi ni watu ambao tuko pamoja na tunashirikiana kwa pamoja. Kwa hiyo lazima tuwe tunaambiana ambapo mambo tunaona haya mambo yanakosewa, yanaenda vibaya, tunawekana wazi. Tofauti na hivyo tutalaumiana tu kila siku. Hii ni Baraka1 TV. Najua Watanzania tupo wengi sana na tunaishare B1 TV na tunaiangalia pia, na ni jambo la maana sana na nashukuru kwa hilo. Hii ndio maana ya ukaribu ambao tuko nao. Sawa. Huyu jamaa anaongea mambo mengi sana. Huyu jamaa sijui kwamba anatutukana. No, mimi siwatukani. Siwatukani. Siwatukani wa Tanzania na siwezi watukana wa Tanzania. Sababu najua ni ndugu zetu, ni jamaa zetu, ni washikaji zetu. Unaona? Wale ambao wako wanakuja wana comment utumbo ni wale ambao hawako wanasikiliza video yote. Hawaitazami video nzima kwamba wajue mna content gani. Ndio maana nawaambiaga ili kuangalia, make sure kwamba una watch video nzima ndio utaelewa content gani ambayo imezungumzika ndani, kuna nini na nini ambacho kiko ndani. Lakini ukija tu juu juu hivi naonesha juu juu, basi utaharibu kabisa. So hiyo ndo hali ambayo nilitaka niweze kuzungumza leo na Watanzania, ndugu zetu wa Tanzania, marafiki zetu wa Tanzania, kwamba soka ni jambo jingine. Nyinyi hamkutaka kuzungumza, mlijifanya mnaweza, mlijifanya mna uwezo, alafu mkasahau kwamba mnaongea na mabingwa mara mbili wa Afrika. Ndio shida ambayo iliwapoza. Unaona? Kiburi kiliwaponza, mkajifanya mnajua kwamba mtatushenyeta, wakati sisi ndio washenyetaji wazuri. Unaona, kama alivyosema jamaa mmoja kwamba nyinyi tuwacheni Pididi. Pididi ndio Tanzania bana. Nyinyi tuwacheni Pididi na vishundu vishundu ndio mambo yenu hayo. Wazee wa mafuta, wazee wa vilainishi. So ndio hivyo jamani. Tukutane pia wakati mwingine kwa kuendelea kuwa na naitazama Baraka1 TV. Nafikiri ni hivyo. Kwa ushauri pia, maoni na mitazamo mbalimbali, usikose kuniandikia kupitia hizo namba ambazo kuna zicheki hapo, na pia comment yako ni ya muhimu sana, ni ya muhimu sana, na unaweza kushare pia kwa wengine. B1 TV itakuwa ni jambo la maana sana. Rajab Akili Kabonga, the one and only in town, DJP. Yep, yeah. Wakati mwingine. Chao chao.